Matumaini yangu nilionayo mimi basi naamini kwamba wewe ni mzima buheri wa afya ambayo unatufuatilia sisi kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Rehema Kavishe langu jina, nipo na habari kutokea pale Unyamani inayomhusu mzee wa kucheka na nyavu, mzee ambaye ameprove ama anaendelea kuprove wrong na ameahidi basi kucheka na hizi nyavu mpaka wanasimba wenyewe mtafurahi. Nani huyo? Sio mwingine ni Moses mwana wa Phiri, ambapo basi unaambiwa kwamba klabu ya Simba usiku wa jana imeweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Malindi kwenye uwanja wa Amani mjini Zanzibar, ikiwa ni maandalizi ya michezo ijayo ya ligi kuu bara pamoja na mabingwa. Huku basi kinara wake wa mabao Moses Phiri akiwatuliza mashabiki kwa kuwaambia raha ndo kwanza imeanza. Phiri aliyesajiliwa msimu huu kutoka Zanaco ya Zambia ameifungia timu hiyo mabao 6 katika mechi 6 za mashindano zikiwemo 4 za ligi kuu akifunga matatu na mengine kama hayo akitupia katika michezo miwili ya ligi ya mabingwa Afrika zilizo ngoa Nyasa Big Bullets ya Malawi. Akizungumza na Dream Online TV kabla ya Simba haijaenda Zanzibar kwa kambi ya muda mfupi na kucheza mechi mbili za kirafiki ikiwemo ya jana dhidi ya Malindi na ile ya Jumatano itakapoumana na wawakilishi wa visiwa hivyo katika kombe la shirikisho Afrika Kipanga. Phiri alisema mashabiki wa timu yao watazidi kufurahi mara baada ya kambi hiyo fupi, kwani anaamini watatoka wameiva. Mzambia huyo alisema kitendo cha timu hiyo kwenda Zanzibar ni jambo litakalozidi kuwafanya wawe imara zaidi kwa mazoezi ambayo watayapata huko mbali na mechi hizo za kirafiki kabla ya timu kurejea Dar kucheza na Dodoma Jiji Oktoba 2 na baadaye kuifuata Primeiro de Agosto ya Angola kwa mchezo wa kwanza wa raundi ya kwanza ya ligi ya mabingwa Afrika utakaopigwa Oktoba 9. Kambi hii itatufanya tujijue sisi wenyewe wachezaji na kujua tupo sehemu gani. Ni kitu kizuri kwetu ili kuendelea kuwa na kiwango kizuri. Viongozi wamefanya jambo zuri, alisema Phiri. Aliongeza kuwa kwa haraka ameona kabisa mashabiki wao wanawaunga mkono kwa hali na mali na wao wapo tayari kupambana muda wote ili kuwapa raha kwa kupata ushindi katika kila mchezo wanaocheza. Akizungumzia upande wake akiwa ndani ya Simba alisema ni jambo zuri na muda wote anazidi kupambana ili aweze kuendelea kusalia kwenye kikosi. Unapokuwa kwenye kikosi cha Simba na unapata muda wa kucheza lazima ujisikie vizuri. Unapopata muda wa kutaniana na wachezaji wenzako ni kitu kizuri, alisema. Akizungumzia kiwango chake, Phiri alieleza anajisikia vizuri akifunga akiwa ndani ya Simba kwani kuna ushindani mkubwa. Ukiwa unafanya vizuri ndani ya Simba ni jambo zuri kwani unazidi kuendelea kadri siku zinavyokwenda. Simba kuna wachezaji wazuri na mshambuliaji, unapofunga lazima ujisikie vizuri. Simba itaumana na Malindi. I mean imeweza kuumana na Malindi siku ya jana katika mchezo uliopigwa saa 2:15 usiku, na huko basi wakiwa wanaisubiria Kipanga iliyoing'oa Al Hilal wao ya Sudani Kusini na kutinga raundi ya kwanza ya kombe la shirikisho Afrika. Huyo ni Moses Phiri na hiyo ndiyo kauli yake. Langu ni jambo moja tu kukufikishia tu basi kile ambacho ni sahihi wewe kukipata. Onana na mimi kupitia Instagram account yangu kwa jina moja tu la Ray Kavishe, au basi unaweza ukanicheki pia kupitia Facebook kama wewe si mpenzi wa Instagram. Onana na mimi kupitia Instagram, I mean kupitia Facebook kwa jina hilo hilo la Ray Kavishe. Pia endelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii at Dream Online TV, utatupata kwa update zote. Nikusii tu endelea kukua na sisi kwa undani zaidi taarifa zingine kadha wa kadha kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Tunakwambia we live we love.